Mtakatifu Antoni Maria Zakaria alipata shahada ya udaktari akiwa na umri wa miaka 22. Na alipokuwa akifanya kazi miongoni mwa maskini wa mji wake wa asili wa Cremona nchini Italia, alivutiwa na utume wa kidini. Alitupilia mbali haki zake za urithi, akafanya kazi ya ukatekista na kutawazwa kuwa kasisi akiwa na umri wa miaka 26. Miaka michache baadaye aliitwa Milani kufanya utume. Alianzisha mashirika matatu ya kidini, moja la wanaume, moja la wanawake na muungano wa wanandoa. Kusudi lao lilikuwa ni mageuzi ya jamii iliyoharibika ya nyakati hizo. Akiongozwa sana na Mtakatifu Paulo, Mtakatifu Antoni alihubiri kwa nguvu nyingi kanisani na barabarani. Aliendesha misheni iliyopendwa na watu wengi na hakuona haya kufanya toba ya umma. Alifariki huko Cremona akiwa na umri wa miaka 36.